Na utata kuhusu mswada wa fedha unazidi kutokota huku vyama mbalimbali vya wafanyikazi sasa vikijitosa kwenye mjadala huo na kupinga pendekezo la serikali kuwatoza wafanyikazi asilimia 3 ya mishahara yao kila mwezi kugharamia hazina ya nyumba. Viongozi hao wanasema kuwa tayari Wakenya wanakabiliwa na mzigo mkubwa wa bei ghali ya bidhaa pamoja na hivyo kuwa na vigumu kwao kuwekeza na kumudu gharama ya maisha iwapo mishahara yao itapunguzwa zaidi kugharamia nyumba hizo. Serikali inapania kujenga zaidi ya nyumba 200,000 ambazo inasema zitahakikisha Wakenya wenye kiwango cha chini wanamiliki nyumba.
Asking government, because you said you wanted public participation, the pronouncement you are making that public servants must pay the housing levy makes nonsense of the public participation. Why don't you then rule by decree? Why do you invite public participation if the government has already made a decision that come what rain or sunshine, they will deduct the housing levy fund?
Kama NHIF, kuna civil servant ama wafanyikazi wa serikali wamepewa 70,000 outpatient services. Some of them, they have terminal illness kama diabetes, pressure, cancer. Actually, they exhaust that money in 3 or 4 months. From there, they start taking care of their families from their pocket. So if they increase anything, they are going to kill such civil servants.
Now, coming to the housing levy, many of us have already made arrangements for our retirement. And we do not intend to be given government houses. We know it won't be possible. Government won't be able to give us houses. We made our arrangements. We've committed our money. We've mortgages, we've loans that we use to build houses for ourselves. We don't intend to receive government houses.